Bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin, amma ba'du. Hapa tunataka tuonyeshe ile namna ambayo kwamba itakana mtu mwenye kuswali anatakana wasimame. Imepokelewa katika Sahih al-Bukhari hadithi ya Anas radhiallahu anhu, anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilikuwa kabla ya kuswali akiwaambia masahaba, aqimu sufufakum, simamisheni safu zenu, fa inni arakum min warai dhahri, hakika yangu mimi naona nyuma ya mgongo wangu. Anas asema wakana ahaduna, na alikuwa mmoja wetu, yulziqu mankibaihi, akiambatanisha mabega yake, bimankibi sahibihi afwan, wakana ahaduna yulziqu mankibahu, alikuwa mmoja wetu akiambatanisha bega lake, bimankibi sahibihi, na bega la sahibi yake, yani mwenzake ambaye yuko pembeni yake, waqadamahu, ni akiambatanisha unyayo wake, biqadamihi, na unyayo wa sahibi yake. Qult, Al-Imam Hasan Saqaf anasema idha abada almusalli rijlahu, pindi akiweka mbali mtu mwenye kuswali mguu wake, anil ukhra, kutokamana na mguu mwingine, akthara min shibrin, zaidi ya shubiri moja, kama yafaluhu ba'dhu almutanatti'ina, kama wanavyofanya baadhi ya washadidivu, alladhina, ambao kwamba lam yafahamu sunnata ba'du, ambao kwamba hawajaifahamu sunna. Yani asema mtu mwenye kuswali miguu yake akiachanisha zaidi ya shubiri moja, kama wanavyofanya mutanatti'un, ambao kwamba ni mutashaddidun, ambao kwamba mawahabi hawa, mawahabi ambao kwamba wajiita watu wa sunna, ambao kwamba aslan sunna hawajaifahamu. Fa innahu, hakika mtu mwenye kufanya hivyo, la yastatia, hataweza, an yulsiqa mankibahu, hawezi kuambatanisha bega lake, bimankibi sahibihi, na bega la sahibi yake. Fajarib dhalika, jaribu hilo. Sasa nataka hapa tuonyeshe ile kisimamo cha kisuna. Simameni kiasi ambacho kwamba baina ya mguu wako na mguu mwingine uwe ni kiasi cha shubiri moja. Kwa hiyo simameni kisimamo cha sunna, kisimamo cha sunna. Ushaona? Kiasi ambacho kwamba ambatanisha bega na bega, umeona? Nyayo na nyayo yako. Nafikiri ndugu zangu mnaona hao walivyosimama, umeona mabega yao walivyoambatana. Hiki ndio kisimamo cha sunna. Sababu wakana ahaduna yulziqu mankibahu bimankibi sahibihi, akiambatanisha bega lake na bega la sahibi yake. Kama unavyoona mabega yao yameambatana, umeona mabega yao yameambatana. Wa qadamahu biqadami, na unyayo na unyayo mwingine, umeona nyayo zao zimeambatana. Tizama, tizama, umeona nyayo zao hizo zimeambatana, na miguu yao hapo waliposimama miguu, yani mtu alivyoachanisha baina ya mguu wake na mguu mwingine ni kiasi cha shubiri moja. Shubiri moja tumesema ni kiasi gani? Naam, ni kunyosha kitanga, alafu hapo baina ya nini? Ya kidole gumba na kidole kidogo. Jaribu fanya hivi, fanya hivi, hivi. Yani hapo kuanzia kidole hicho, masafa iliyoko hapo kwenye kidole gumba ukiwa umenyosha mkono kitanga na kidole kidogo, hiyo ndo nini? Ndio shubiri. Kwa hivyo kiasi ambacho kama inawezekana mtu mwenye kuswali miguu yake iwe ni kiasi hicho kutoka hapa na hapa, kama anavyoeleza hapa al-Imam Hassan bin Ali As-Saggaf. Kwa hivyo asema ukiachanisha miguu zaidi kama wanavyofanya mawahabi, watu wa bid'a ambao kwamba hawajui sunna, haiwezekani kupatikana sunna ya kuambatanisha nini bega na bega. Hebu semeni kisimamo cha watu wa bid'a, ile namna yao kabisa wale, ushaona miguu ile inafanya nini? Pindisha kidogo hivyo kama manini wale maroboti wa Elon Musk. Umeona? Jaribu kuambatanisha bega na bega. Itakuwa mvichekesho, haiwezekani. Ndio maana anasema akiachanisha miguu zaidi kama wanavyofanya watu wa bid'a mawahabi kama maroboti, fa innahu lan yastati'a an yulsiqa mankibahu bimankibi sahibi fajarrib dhalika, jaribu, situko hapo, jaribuni. Ushaona? Haiwezekani, haiwezekani. Kwa hivyo nafikiri ndugu zangu tumeona kisimamo cha sunna ni kipi na kisimamo cha watu wa bid'a ni kipi. Tumeona mwongozo ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameutoa wakati wa kusimama ni upi, Na mwongozo ambao kwamba walouzua watu wa bid'a ni upi? Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.